Coming up with the Prophetic Embassy Church of All Nations.
If a man tells you, you will see, my sister, you will see. It's not a joke. Daniel told Nebuchadnezzar, you will see. Nebuchadnezzar, the next day, he was eating grass for the 9 years. I don't know the man who said, you will see. May God make you escape from today.
I don't know what kind of man said you will see. I am praying for you today. Every hand stretched against a woman of God, that hand shall wither from today. Mikono inayokamata uchawi, inua mikono yako sasa. Anza kutabiria madhabahu ya kwenyu, iambie ianze kuanguka. Kuna mtu wa Mungu leo ako prophetic embassy. Yule mtu wa Mungu akaondoka alipofika Bethel.
Today I want to teach you something called the anointing of preservation and escape. Hallelujah. Upako wa kuhifadhiwa na kuponyoka ama kuponea. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. There are so many things that are used in this world. There are different kinds of power. We got what is called the physical power, which even the science applies. Number two, we have the mental power. That's the power of the brain. Number three, we have diabolic power. That is a power that is a lesser to the power of God. Number four, that is supernatural power. Praise the name of the Lord. Now today, I want to teach you about some men of God that used the supernatural power of God to escape and to be preserved by God. Hallelujah. There are so many plans of the enemy. You need God's grace for you to escape from the trap of the enemy. Now let's go to the book of 1 Peter 1 verse 5. The sermon has started.
First of Peter chapter 1 verse 5.
Yes.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Na nyinyi mnalindwa kwa nguvu za Bwana kwa njia ya imani. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mnalindwa nyinyi, mnalindwa kwa nguvu za Bwana kwa njia ya imani. The first thing to escape from the trap of the enemy, it is to be deeper in faith of God. I always have a problem with people that they have received the word of God, but every day they are saying, ninarogwa, ninafanywa. You now realize the power you have. Just to mean the faith you have in God, and letters alone cannot protect you. Praise the name of the Lord. Haiwezi yenyewe ikakulinda. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wewe mwenyewe haujafikia kuelewa ya kwamba tunalindwa kwa imani. Can you repeat that again?
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Na ninyi mko hapa leo mnalindwa kwa nguvu za Bwana kwa njia ya imani. Kwa hivyo leo wakati unalia unasema ninarogwa, ninafanywa nini, ninafanywa nini, it's because of not realize ya kwamba kuna nguvu ya Bwana ambayo iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako siku ya leo, mwambie Bwana ni asante, manake siku ya leo imani yangu imeongezeka. Nimejua kuna nguvu zako ambazo zinalinda maisha yangu. Hakuna njama imepangwa itanikaribia siku ya leo. There is no plan of the enemy. Hakuna silaha ya shetani itakayopangwa itakayosimama, because I am protected by the faith in God.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Nyinyi hamulindwi na manyumba, hamulindwi na maisha yenu, mnalindwa na nini?
Na nguvu za Mungu
Na nguvu za Mungu. Aha.
kwa njia ya imani,
Kwa njia ya imani,
hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
ili mpate wokovu uliofunuliwa wakati wa mwisho. Kuna kitu Bwana amekuwekea kesho, lakini kuna watu wanataka usipate. Imani yako kwa Bwana inaachilia nguvu ya ulinzi, inaachilia nguvu ya baraka, inaachilia nguvu ya kusema haiwezekani. Hiyo imani uko nayo kwa Bwana ya kwamba ndoa yangu itasimama, huduma yangu itasimama, familia yangu itasimama. Kuna nguvu za Bwana zinafanya kazi. Kwa hivyo utahifadhiwa na Bwana kwa chochote ambacho Bwana amekuwekea. Chenye Bwana ameniwekea hauwezi ukazuilia, because I have faith in God.
Faith in God that my business is going to a new level. So you can go to any witch doctor, but my faith in God is the instrument of power in my life. Lift your hand today. Sema, Bwana, achilia nguvu zaidi ya imani ndani yangu, ili nguvu zako za ulinzi ndani ya maisha yangu zikaongezeke. That is called the anointing of preservation and escape. Kwa hivyo nataka ujue kuanzia leo, upako wa kwanza unaoachiliwa ndani yako unakulinda kutokana na uchawi ni imani iliyoko ndani yako. Wataniroga lakini hawawezi, wataenda kwa waganga hawawezi, watafanya nini hawawezi. I believe in God. Daudi akaweka imani kwa kazi, akasema nilikuja kuamini ya kwamba sitakufa, nitaishi nione mema ya Bwana katika nchi walio hai. Hiyo nguvu ikamlinda. Sauli alikuwa hapa na Daudi ako pale, lakini hawezi mkaribia, hawezi muua, manake nguvu za ulinzi
ilikuwa ndani yake. Hallelujah. Praise the name of the Lord. No matter Daniel kurushwa ndani ya shimo la simba hazingeweza kumkula, manake imani yake ilikuwa kwa Mungu.
Shadrach, Meshach na Abednego, hata kama wale waliwarusha walichomeka, wao waliingia ndani ya moto haikuwachoma. Imani yao kwa Bwana ilikuwa na nguvu ya ulinzi, ilikuwa na nguvu ya ulinzi. Nataka mjue siku ya leo, upako wa kuhifadhiwa, upako wa kuponea unaachiliwa siku ya leo. Hakuna njama itakayopangwa, hakuna vikao watakazokaa, hakuna njama itakayosimama ambayo itafaulu, manake nina imani kwa Bwana, na hiyo ndio inaachilia nguvu za Bwana zilinde maisha yangu hadi utukufu ufunuliwe.
Hallelujah.
Hadi ile ahadi Bwana ameweka. Mungu alisema utabarikiwa. Bwana amesema imani yako kwake itaachilia nguvu za ulinzi hadi hiyo neno lake likuje kutimia. Nobody is going down this year. Nobody is going down next year. Because they have faith, they shall live to see the goodness of the Lord in the land of living.
I told you the other day, if you keep on saying, "Mi nitakufa," you will die. Because your faith cannot protect you. You cannot be preserved. If you say, "Mi nitajinyonga," the best God can do is to send an angel of death to assist you to be the next bus to heaven. Hallelujah. Lift your hand and declare, I shall live to see the goodness of the Lord
in this land of Kenya. In the name of Jesus, I shall live to witness the goodness of the Lord in the whole world. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea hiyo upako ya kuhifadhiwa, uone mema ya Bwana katika nchi ya walio hai, ukahifadhiwe na Bwana, ukahifadhiwe na Bwana, ukahifadhiwe na Bwana.
Hallelujah. The first man to be preserved by his faith, his name is not recorded in the Bible. I tried to seek his name, but I could not get it. He just have one name, man of God. Touch your neighbor, tell him, man of God. He does not have a name. He is recorded to be known as man of God, because nobody knew where he was coming from unless he did not time to testify himself who he was. But he was preserved by the faith he had, because there was a diabolic force working against him.
Kulikuwa na nguvu za uchawi na madhabahu zinafanya kazi. But this man,
his name is the man of God. I pray for you today. I pray for you today. I believe this title can fit you better than any other title. A woman of God. I am a man of God. Father, arise today and fight for me. First of Kings chapter 13. I'm teaching about the anointing of preservation and escape. Kuna vitu vingi umewekewa. I am here to declare you're going to escape them.
First Kings 13 verse 1.
Yes.
Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda.
And look, Ajulikane anaitwa nani? Anaitwa mtu wa Mungu. Akatoka kwake nyumbani
Mahali pa juu,
Upon him all the priests shall be slaughtered.
wanaofukiza uvumba juu yako,
All the false priests
na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
and even those their bones shall be consumed in fire.
Verse 3.
Yes.
Akatoa ishara siku ile ile,
The man of God gave a sign.
akasema, hii ndiyo ishara inenayo
He said, this shall be a sign that the man of God has spoken.
aliyoinena Bwana.
Yes.
Tazama, madhabahu itapasuka
Look. Madhabahu hii itapasuka
na majivu yaliyo juu yake itamwagika.
na majivu iliyo juu yake itamwagika.
Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno haya
Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno hayo ya mtu wa Mungu, alipopiga makelele juu ya madhabahu huko Betheli, akanyoosha mkono wake.
ya mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahu,
Haleluya! Aliponyoosha, alinyoosha mkono wake ukiwa na nguvu ya serikali, namba 2 ukiwa na nguvu za giza, akanyoosha juu ya mtu wa Mungu, akasema mkamateni, na ikiwa miungu yangu haitamkamata, mkamate physical.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. If a man tells you, you will see. My sister, you will see. It's not a joke. Daniel told Nebuchadnezzar, you will see. Nebuchadnezzar, the next day, he was eating grass for the 9 years. I don't know the man who said you will see. May God make you escape from today.
I don't know what kind of mansion you see. I speak anointing of escape in the mighty name of Jesus Christ.
When Jezebel said, over my dead body, Elijah with his power ran. Because it was not a bare mouth. He had imported witch people. They asked, why did Elijah kill the 450 prophets? God spoke to me that if Elijah did not deal with the fake prophets, the fake prophets would have dealt afterward with Elijah. Elijah could not have waited for the mission impossible. He said,
Kill them before they go anywhere. I pray for you today in the name of Jesus Christ. It is not a matter of joke. Elijah knew nikiwaachilia hawa watu wataenda kuinua madhabahu. Akasema fuateni muwamalize, wachinjeni na muwaue. I pray for you today in the name of Jesus. Jehova achilie kibali na baraka yake leo. Jehova achilie neema yake siku ya leo. Ukaponea.
Ukaponea katika jina la Yesu Kristo. The man of God akanyoshewa mkono.
akasema, mkamateni.
Akasema,
Hold that man.
Basi yule mkono wake aliounyoosha ukakatika.
I am praying for you today.
every hand stretched against a woman of God, that hand shall wither from today. Mikono inayokamata uchawi, inua mikono yako sasa. Anza kutabiria madhabahu ya kwenyu, iambie ianze kuanguka. Kuna mtu wa Mungu leo ako prophetic embassy. Yule mtu wa Mungu akaondoka. Alipofika Bethel akatazama madhabahu, akasema madhabahu ya kutopata kazi, madhabahu ya kutoolewa, madhabahu ya kutoinuliwa, madhabahu ya kutosonga mbele. Inua mikono yako wazee, anza kuvunja vunja madhabahu. Do I have a woman of God? Yake inakatika. Madhabahu, madhabahu utavunjika, utakwenda chini. Hiyo ndio ishara madhabahu inayotawala kwa maisha yako. Hiyo madhabahu naiweka chini, naiweka chini, naiweka chini. Escape now. Mtu wa Mungu akaanza kuponea kwa sababu supernatural power was at work. I decree now supernatural work ianze kuingia kazi. Every diabolic work, now you are being scattered. Every diabolic work, forces of darkness, they are going down now, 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 now.